103.3 Mbeya.
Siku njema ni hii msikilizaji, leo tarehe 21 mwezi wa 8 2025. Uhali gani rafiki yangu? Upo okay? Karibu sana. Karibu katika ripoti ya leo ya EFM. Karibu hapa tuzungumze kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia. Nami Veronica ninawasilisha hayo kwako. Sasa tupo na mkasa mzuri sana katika msimu huu wa ndugu yetu rafiki ambaye kwa moyo wa dhati amesukumwa kusema nasi katika kile ambacho amekipitia. Ndio. Anaitwa Tunu. Na jana kuna mahali tuliishia msikilizaji, Tunu amepona sasa. Tunu ni mzima, ameanza kufanya shughuli zake sasa, maana anakwambia Mungu amemkumbuka yeye, maana amepata kazi nzuri tu na sasa anatumia ule ujuzi, taaluma yake ile ambayo aliipata nje ya Tanzania sasa imeanza kuzaa matunda. Lakini anatueleza kwa habari ya yeye kuendelea kumtumikia Mungu au kumtumaini Mungu, akiendelea kutunza ule muujiza ambao Mungu alimpa. Alimwahidi Mungu atakapomponya basi atayaishi maisha ya kumpendeza. Lakini anatueleza akiwa yupo huko kanisani anakutana na kijana mmoja, yeye anasema huyu ni church boy. Anamuelezea namna ambavyo alivyo amevutiwa naye sana, lakini yeye ni msichana, hawezi kwenda kumface na kumwambia hisia zake. Hii imemsukuma aende kujiunga na praise team, maana kijana huyu yupo kwenye praise team. Karibu sana katika siku njema ya leo. Je, katika hiki ambacho Tunu anakifanya atafanikiwa? Ni kweli hiki anachotamani kiwe kitakuwa kwenye maisha yake? Karibu sana, karibu tusikie haya ndugu yetu anaitwa Tunu akishia pamoja nasi. Nikushukuru pia wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania popote pale ulipo. Usisahau pia kusubscribe, usisahau kulike, usisahau pia na kucomment. Ndio, lakini nikushukuru pia ambao unatusikiliza kwa kupitia redio yako. Sijui unatusikiliza ukiwa wapi, hapo ulipo tunathamini sana uwepo wako na tunakupenda sana. Karibu tufuatilie kwa pamoja mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Tunu, tujifunze katika hatua nyingine kuhusu maisha. Karibu. Ndio, Tunu anatueleza. Tunu anasema sasa mimi nimeshajiunga na praise team, mimi ni mwana praise team. Katika hatua za awali mimi niko ni mtazamaji na kuendelea kujifunza baadhi ya nyimbo ambazo wanaimbisha, lakini bado sijapata nafasi ya kuwa mmoja kati ya wana praise ambao wanashiriki siku ya Jumapili katika ibada, na kuwa pembeni nikiendelea kujifunza, kutazama, nami wakati utakapofika nitajumuika na wenzangu. Ukiniuliza swali, ni kweli kwamba moyoni mwangu nina shauku ya kuimba? Ni kweli kwamba nataka niimbe? Ni kweli kwamba hichi ndicho kitu nachokipenda? Ni kweli kwamba hiyo ndo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu na nataka niifanye kwa bidii na Mungu anibariki kwa hayo? Hapana. Nataka nikwambie mimi naimba kama wale watu tunasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Hiyo bidii ambayo naambiwa inabidi nifanye mazoezi sana, sina hata hiyo ndani yangu, sina hata hiyo shauku. Lakini nataka nikwambie hivi vitu huwezi ukamweleza mtu. Kilichonipeleka kwenye praise team mimi ni huyu mkaka. Kilichonipeleka mimi kwenye praise team ni huyu church boy, maana nimevutiwa naye, nimempenda, lakini siwezi kumueleza, hazoeleki, sio rahisi kumsogelea. Lakini naamini kwa namna hii hapa kutakuwa na njia ya kuzoeana. Hizo ndizo target zangu. Ndio. Tunu anasema kuna mtu mmoja anaweza akawa ananielewa hiki mimi ninachokisema kabisa. Wako vijana ambao Mungu amewabariki vipawa, wanaimba sana, yani wanaimba. Hapa mahali ambako naabudu wako vijana tu wengi, huwezi ukavutiwa na kila mtu, Yani kuna mtu unavutiwa naye, yani kuna mtu unampenda, kuna mtu ukosi ibada kwa ajili yake, si kuna mtu hata unaelewa. Yani asipokuwepo ibada inakuwa kama ngumu, yani akiwepo ibada inakuwa nyepesi, hata kama azungumzi na wewe, uwepo wake tu, yani wewe unajisikia comfortable. Akiimba vile, yani wewe ndio unajisikia raha. Kuna mtu mmoja naweza nikawa nazungumza naye akanielewa hii kitu kama ameshakutana na hii situation. Ndio. Sasa ninaendelea kushiriki katika mazoezi. Nilienda kwa mazoezi, hii ni mara ya tatu tena naenda. Hii ilikuwa ni siku ya Jumanne. Mazoezi ni siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi. Nimeenda kwa mara nyingine. Nawahi mapema kweli. Nimetulia pale. Mimi ni mwanakwaya mpya, ni mwana praise team mpya. Kwa nimewahi. Na hata mwalimu alinikuta akaniambia, hongera sana, umewahi mapema na hii ndio inatakiwa. Unafika unaanza kuomba. Tukifika hapa tunajumuika pamoja na mazoezi yanakuwa mepesi sana. Nami nikamjibu amina, amina. Sasa kwa sababu sikio nilikuwa nimewahi na mwalimu naye akawa amewahi, anapiga piga pale vyombo. Kwa bahati nzuri sana yule mkaka naye aliwahi kufika. Aliwahi kufika sana huyu mkaka pia na yeye. Na akaja moja kwa moja kanisani pale, na mimi ina maana kujua kwamba amefika, ina maana ni kumuona ameingia. Kafika akamsalimia mwalimu, akaja na mimi pale nilipokuwa nimekaa, akanisalimia, akaniambia unaitwa Tunu? Nikamwambia ndio, ndio naitwa Tunu. Akaniambia hongera, umewahi sana, hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Basi akaenda kuzungumza na mwalimu, watu waka join pale, ina maana hawa wana praise team, na moja kwa moja muda ukafika, ufunguzi wa mazoezi yetu yakaanza kama kawaida. Mwalimu anatoa neno la utangulizi ya kwamba tumeitwa ili tumtumikie Mungu na sisi tuna nafasi katika kanisa, ndio, na akizidi kusisitiza sisi pia ni watumishi wa Mungu, maisha yetu tunayoyaishi yaendane na kile ambacho tunakiishi. Sisi ni mifano hai, tunasomwa, sisi ni barua inayosomwa. Hayo ni matangulizi ambayo amekuwa anayatoa. Hii ni mara ya tatu kabla ya kuanza anatoa maneno kama hayo. Baada ya hapo tunaomba pamoja na tunaanza mazoezi. Kwa hiyo zoezi lilifanyika hilo la awali na maombi, na mazoezi yakaanza, na mwalimu akawa anaendelea kunikazania na narejea tena, mimi sina sauti nzuri, lakini watu wanaamini katika shauku ya mtu kuwa ndani. Hakuna mtu anazuiwa kufanya kile ambacho anasikia ndani yake anaweza kufanya. Naamini wengi ambao wamepita kwenye hizi praise team mnaelewa kabisa kwamba hata kama huwezi, wataanza kuwa na wewe taratibu, utazidi kufika viwango mpaka utafika viwango ambavyo wataona sasa unaweza ukaitikia na vikaeleweka. Kwa niko pale na mimi naendelea kupambana, naendelea kupambana. Nakumbuka ikafika muda tukapata break. Mimi sijazoeana sana na watu hapa. Sijazoeana, lakini ndo hivyo, ndo mwanzo hivi. Hii ni mara ya tatu naanza kuwajua majina, tunasalimiana kwa kuchangamka na vitu kama hivyo. Tukaendelea na ratiba. Baada ya mapumziko tumemaliza. Nakumbuka dada mmoja hapa praise team akaniambia unakaa wapi? Nikamwelekeza napokaa. Akaniambia kumbe ni njia moja, ni njia moja. Wenzako waga tunadandia lift mwenzangu. Tunadandia lift. Wenye magari hapa wanahesabika. Kwa hiyo hivyo hivyo akikudrop mahali unaangalia utaratibu, unachukua usafiri mwingine. Leo twende, watakudrop mahali. Nikamwambia oh wow, asante, nashukuru sana. Akasema takushtua, takushtua. Nikamwambia poa. Basi pale tukawa tumemaliza, na huyu dada akaniambia twende wenzako, tunadoea usafiri. Kwa hiyo usafiri ambao wanadoea wa usafiri ni wa huyu kaka ambaye mimi namzungumza, ni church boy hapa church. Jamani, jamani, huyu mkaka. Basi ikawa hivyo. Tunu anasema basi nakumbuka tukaenda wote. Leo tulikuwa tuko wasichana watatu. Na unakumbuka nilikueleza kwamba kuna wasichana walienda kupanda gari ya huyu kaka. Walikuwa wawili. Nikasema jamani, lakini kumbe na wao tu ni wameomba lifti. Kwa hiyo na mimi sasa nikawa nimejumuika na huyu dada akasema mwenzangu tumpata mfuasi mpya. Hii njia Tumepata mfuasi mpya. Na huyo kaka akasema haina shida, haina shida, ingieni, ingieni. Kwa tukaingia tukakaa. Mdada huyo ambaye ni mkubwa kidogo, mchangamfu, akakaa mbele na yule kaka na sisi tukakaa nyuma. Basi tumeenda tumeenda na akaniuliza, Tunu, wewe unakaa wapi? Nikamwambia mahali napokaa. Akasema, kumbe sasa kumbe nyinyi mnaanza kushuka mapema, alafu Tunu namshusha huku mbele. Tukazungumza hivyo, sawa kweli, wale wadada wakashuka. Basi walivyoshuka tukabaki mimi na huyu kaka church boy, na ikawa tu ni kimya. Mpaka ikafika mahali nilikomueleza, akapaki gari akasema bila shaka ni hapa. Nikamwambia ndio. Akanambia nikutakie usiku mwema, tutaonana tena kwenye mazoezi, na kama katikati hapa tutapata nafasi, Mungu akijalia, tunaweza tukaonana. Nikamwambia nashukuru sana, asante. Akasema karibu. Kwa hiyo akanishusha. Angalia sasa kile kitu ambacho nami nilikuwa na kitafakari. Yani nimeona hii njia ni nyepesi. Unaona sasa hii njia ilivyo nyepesi. Hii njia ni nyepesi hakika. Unaona sasa kama nisingejoin praise team ningepata wapi nafasi ya kuzungumza hata kwa haya machache na huyu kijana ambaye yuko serious sana. Kuna mtu ananiuliza, kwani Vero huyu kijana jamani hana jina? Jina lake ndio hilo church boy, jamani ana jina lake. Mimi nitarejea hivi punde msikilizaji, nami nitaendelea kukueleza haya ambayo ndugu yetu Tunu anashia pamoja nasi. Hii ni simulizi nzuri ya kujifunza pakubwa sana. Inawezekana maisha yako umeamua kusema mimi nataka nimfuate Mungu. Sikiliza sana hii simulizi. Sikiliza mkasa huu, wewe ambaye unasema mimi nimesimama, ninampenda Mungu, nimesimama na yaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Sisi sote naamini ni wa Mungu na tunampenda Mungu. Tuna sababu ya kusikiliza hii.
EFM.
Nembo ya taifa, uniambie kitu.
Nimegundua kifaa mtu chake cha kuwazima kidumu rudisha kwake. Nimeona nirudi zangu Swahilini, maana kule wenzangu wanafaidi. Wezi nidanganya, niambie hapa nilipo, una unachofanya na mkatu kama popo. Uniambie kitu, nina Waswahili wangu. Uniambie kitu, nikishapenda cha kwangu.
EFM.
103.7 Arusha.
EFM 103.3 Mbeya. Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Ndio, tuko hapa msikilizaji, na tuko kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Na hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Tunu. Tunu anasema basi namna tulivyopata nafasi ya kufanya mazoezi kwa siku hiyo, alivyoniuliza unaitwa Tunu, na vile nilivyopata hii lifti nilijisikia furaha sana, ilibaki kwenye kumbukumbu zangu. Naamini kuna mtu unanielewa pale unapokutana na mtu unampenda na huwezi kumueleza hisia zako, basi kwa yale machache anakufanyia nabaki kama kumbukumbu, kumbukumbu nzuri, kumbukumbu ya kukufurahisha moyo wako. Ndivyo ilivyokuwa pamoja nami. Siku ya Jumatano ilizidi kuwa nzuri, bado kumbukumbu zile ziliendelea kuwa kwangu. Siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ikafika, basi mimi ni mapema sana nafika pale. Na safari hii nilipofika mapema nilikutana na huyu dada ambaye ni dada mkubwa kwangu mimi, yani ni dada mkubwa, na yeye pia ni mwimbishaji mzuri sana hapa church.
Aliniambia, wewe sasa unaiva sasa. Dalili ya kwanza ya mtu kufanya vizuri ni kuwahi kwenye mazoezi. Kwa hilo umeshavuka. Haya mengine Roho wa Mungu atakujalia. Nikasema hakika. Akasema lakini unaendelea vizuri. Mimi naona na utazidi kuendelea vizuri. Akanitia moyo sana. Akaniambia mimi zamani wakati naanza watu waliniambia siwezi kuimba. Waliniambia sina sauti nzuri ya kuimba. Lakini huwezi amini ndani yangu kulikuwa kuna fukuta. Hata wanavyoniambia sijui, mimi nilikuwa siwaelewi. Mimi nahisi najua. Kwa hiyo nilipambana sana. Na mwisho wa siku walionikataa walinipa mic, nikasimama nikaimba. Na ndio mpaka leo unaniona. Nazidi kumwomba Mungu azidi kunipa nguvu, niendelee kufanya vizuri. Ninakutia moyo na wewe utafanya vizuri. Nikaambia nashukuru sana. Hakika watu hawa wanafariji sana sana. Yaani kwa mfano kama mimi ni kweli kabisa sijui, lakini wanavyonipa matumaini, yani jinsi ambavyo wananitia moyo ni watu wana upendo sana. Kwa hilo mimi nikasema hakika watu waliomjua Mungu, wenye hofu ya Mungu, kanuni ya kwanza ni upendo. Hakika mimi nimeuona upendo mahali hapa. Ukiongea na huyu, ukiongea na huyu, unajisikia vizuri. Akaniuliza siku zile ulifika salama? Nikamwambia kabisa. Akasema sasa ubaya jamani, hata namba hatuna. Hebu nipe namba yako. Nikamwambia sawa. Kweli pale pale nilimpa namba huyu dada, na muda ukafika tukafanya mazoezi, lakini kwa bahati nzuri au mbaya yule kaka hakuja. Huyu kaka anaitwa Kevin. Ndio. Kwa hiyo huyu church boy Kevin hakuja. Na unajua mtu ambaye tayari unampenda, unatamani kujua kwa nini hajaja. Kwa nini hajaja? Kwa nini hajaja? Lakini huwezi kumuuliza hivi mtu, unajua. Mtu anaweza akasema dada vipi? Mbona mwenzio kaka? Na ile kujishtukia anaweza kwa nini anauliza? Kwa hiyo na mimi nikawa tu nimetulia tu, lakini mwalimu mwishoni akasema jamani, mwenzetu Kevin amepata udhuru kidogo, mamake ni mgonjwa na hivyo tunaomba Mungu mambo yakae safi. Inaweza ikawa Jumapili kesho akajoin, lakini hata asipojoin tayari tumeshaweka ratiba, tuendelee kumuombea. Na mdada ambaye pia ni mwanakwaya akasema jamani, we yule mamake ameumwa tena. Huyu mwalimu akasema na itabidi tufanye mchakato, tuangalie ikiwezekana siku ya Jumanne tuone tunafanyaje, tunaweza tukakutana hapa pamoja na tukaona tufanye mchakato twende tukamfariji mpendwa wetu. Basi na mimi nikasikia hayo, kwa hiyo taarifa nikawa nimeipata kwamba hajaja kwa sababu anauguliwa na mama yake. Tumemaliza hapo, huyu dada akaniambia tuongozane, lift hakuna leo. Leo lift hakuna, twende huko mbele tutaangalia. Basi kweli tukaenda tukapata usafiri na ikawa tena ni siku njema. Nimefika zangu nyumbani, ilikuwa muda umeshaenda. Nakumbuka usiku yule dada alinitumia message, huyu yuko church, akaniambia ehe, umefika salama mdogo wangu? Nikamwambia ndio, nimefika salama dada, asante, asanteni sana kwa upendo, mnanitia sana moyo. Akaniambia tuko pamoja, tuko pamoja, sisi ni ndugu, baba yetu ni mmoja. Nikamwambia amina, asante. Basi ikawa hivyo. Jumapili ina maana ni siku ya ibada. Kwa hiyo nikaenda pale na kweli yule kaka hakuwepo kwenye ile ibada, ina maana bado labda hali ya mamake sio nzuri. Sasa hivyo tukaendelea. Nakumbuka Jumatatu jioni alinipigia simu mwalimu wa kwaya akaniambia kesho ukiweza jitahidi, tuwahi, tutakuwa na muda hapa wa kuomba na tutaondoka pamoja, tutaenda kwa mwenzetu, si unamfahamu huyu anaitwa Kevin? Nikamwambia ndio. Akasema basi tutaambatana hapa wote, kwa wale ambao watapata nafasi na kusii, basi ukipata muda wahi mapema ili tufanye mchakato tukamfariji mwenzetu. Nikamwambia sawa, nami nitakuwepo hapo mapema sana. Na kweli ndicho nilichofanya. Nakumbuka siku ya Jumanne ambayo ni siku ya mazoezi, mapema sana nilikuwa pale. Na wenzangu wakanikuta pale, mwalimu akanikuta mimi nimeshafika. Kwa hiyo tukawa na majadiliano pale na mwalimu akasema bwana, hali ya mamake inaonekana imeendelea kuwa serious, kwa hiyo tuna sababu ya kumfariji mwenzetu.
Kwa hiyo tunafanyaje? Kulikuwepo na utaratibu pale katika kikundi cha praise team. Kwa hiyo wakafanya mchakato wa usafiri kwa wale ambao tuliopo, tutakuwa hapa wote tutapata usafiri, tutaenda. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tukajumuika, tukaenda mpaka kumuona mama yake. Kwa hiyo tulifika, tulimkuta huyu church boy hapo, tukampa pole, kila mmoja akawa anamwambia maneno ya kumtia moyo. Mimi ndo hivyo sasa, sijamzoea, isitoshe nampenda. Unajua ukimpenda mtu unakuwa una hofu yani. Kwa hiyo mimi tu nikamwambia pole, Mungu atamtia nguvu mama na atapata afya, tuko pamoja na tunakuombea. Akaniambia asante sana Tunu, asante kwa upendo. Jamani, mmeacha ratiba leo ya mazoezi, naona mmekuja kuniona, nasikia faraja sana, yani najifeel kuwa na ndugu kabisa. Basi tukawa tumepeleka chochote kwa ajili ya mgonjwa. Alifurahi sana, alifurahi sana. Na mwalimu akasema, jamani, tuko humu kwenye kwaya, watu wengine wanajoin wapya, ni vyema jamani kujuliana hali. Sisi ni familia, ni vyema kujuliana hali zetu, tunaendeleaje? Mtumie mtu message, msalimie, unaona itakuwa ni njema zaidi. Alisisitiza hivyo mwalimu katika tu mazungumzo kwamba jamani, tunaishi leo mtu anaweza akaamka kesho anaumwa, hata ikatokea ukapata changamoto, unajua una familia, piga simu kwa mwanakwaya mwenzio, mwambie mimi naumwa, mwambie hivi. Lakini mwalimu pia akasema tuna group letu ili sasa ili liwe pia la kuchati, tusiliache likawa lipo tu, yani limelala. Tupeane taarifa, sisi ndo familia. Basi akasisitiza kuhusu upendo, tukaomba hivyo na tukaondoka hapa. Kwa hiyo na mimi kwa ajili ya kuenzi upendo, narejea tena kwa ajili ya kudumisha upendo. Kwa hiyo nilichukua baadhi ya namba, na baadhi ya namba za wana praise team nilizochukua, nilichukua namba ya huyu church boy kwa sababu anauguliwa na mama yake. Kwa hiyo mimi nimechukua ili kumfanyaje, kumuuliza hali ya mgonjwa inaendeleaje. Ndio ndivyo ilivyokuwa. Sasa ikawa hivi, Tunu anasema nilichofanya mimi. Tunu anasema nilichofanya mimi. Nakumbuka siku ya Alhamis nilipiga ile namba. Nilipiga ile namba kusalimia. Nilipiga ile namba kumsalimia na kumjulia hali, na alipokea. Na alipopokea mimi moja kwa moja nilijitambulisha. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia amina. Nikamwambia mimi naitwa Tunu. Akaniambia Tunu? Nikamwambia ndio, mimi naitwa Tunu. Akaniambia za siku nyingi Tunu. Nikamwambia sio za siku nyingi, mimi ni Tunu, tuna abudu pamoja. Akasema oh, pole sana, pole sana, nimechanganya, pole sana. Nikaambia au usijali, usijali, mimi ni Tunu, tunasali pamoja, nimeona nikujulie hali yako, nijue pia hali ya mama inaendeleaje. Akasema tunaendelea kumwomba Mungu, hali ya mama bado bado. Nikasema oh, poleni sana, pole sana, Mungu atie nguvu. Nikamwambia kesho nikipata nafasi nami nitakuja kumwona mama. Akaniambia nashukuru sana Tunu, asante kwa kujali, asante pia kwa kunipigia simu, simu zenu zinanifariji sana katika kipindi kama hiki. Nikamwambia usijali, tuko pamoja. Alionyesha kushukuru sana, yani asante, asante sana. Basi ndio hivyo, ndio mwanzo ukaanza wa, si unajua mtu ukishapata namba ya mtu, si unajua tena, ehe, ukiwa na mahusiano na mtu ndo mambo yanaanza kuwa mepesi, si unaelewa eh? Kuna mtu unanielewa. Ndio Tunu anatueleza haya. Tunu anasema, basi mimi sasa nilimpigia simu mwalimu wa kwaya, nikamwambia mwalimu, vipi mwenzetu yule mgonjwa anaendeleaje? Akasema nilipiga simu, inaonekana mamake yuko serious sana, yuko serious sana, hiki kitu kinamchanganya sana. Nikaambia jamani, kwa sasa tunafanyaje kwenda kumuona mwenzetu? Akasema ndio hivyo, yani hapa tulikuwa tunawaza, yani kama mtu ukapata nafasi ni kwenda kumuona, kwa sababu unajua tukisema tujiorganize tena, unajua tena huyu ana hiki ile, huyu anasema atakuja, huyu anasema haji. Lakini nilikuwa nafurahi kama moja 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 akapata nafasi akaenda kumfariji, itakuwa ni njema sana, kwa sababu inaonekana huyu mama hali yake sio nzuri. Alafu unajua tukimzungumzia Kevin, yeye kwao wako wawili tu, unaona wako wawili, alafu ndugu yake huyu yuko mbali, kwa hiyo yeye ndo yuko hapa na ndugu yake naona kuna mchakato anakuja, lakini yeye ndo yupo. Kwa hiyo angalia, mgonjwa anatakiwa aletewe hiki, aletewe hiki, ndio kuna ndugu, lakini tunahitaji tumsupport. Akaniambia unajua jana alienda fulani, akanitajia kaka moja ambaye tuko naye kwenye praise team, anasema alienda na hata leo alienda fulani. Nikasema oh jamani, basi na mimi nikipata nafasi kesho nitaenda. Akasema utakuwa umefanya vizuri sana Tunu, sana. Unajua mtu ukiwa unauguliwa au mtu ni mgonjwa, unapowaona wapendwa wenzako unasikia faraja ndani ya moyo. Nendeni mkamtie moyo mwenzenu. Unajua kuuguliwa na mama anakuwa katika situation kama hiyo ambayo daktari anasema ngoja tu tuone itakuwaje, huyu mtu anahitaji faraja sana. Na mimi ndani ya moyo wangu nikasema ehe, kesho nitaenda pale. Kwa hiyo nikaangalia ratiba zangu, muda wa hospitali, moja kwa moja nikaenda. Nimeenda hospitali, nimebeba vya kubeba, moja kwa moja nikafika mpaka pale muda wa kuona wagonjwa, na mimi nikapata nafasi ya kumuona mgonjwa. Kwa nimefika tu pale nilikuta kuna watu wengine wamekuja kumuona mgonjwa, lakini niliwakuta wadada tu, yani wadada ndo wako pale, yani huyu kaja na hiki, huyu kaja na hiki, yani hivyo wadada. Aliponiona akaniambia, oh Tunu, Tunu karibu sana, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina, Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia Tunu, asante sana, nashukuru sana Tunu. Nikamwambia amina. Nikamwambia vipi kuhusu mama? Akasema ah, mama hivyo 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 hivyo, yani hivyo hivyo anajitahidi hivyo hivyo, yani tunazidi kumwomba Mungu. Nikasema oh, poleni sana, poleni sana. Basi akanipokea kwa furaha. Mimi simfahamu mamake. Simfahamu mamake. Yani kusema kwamba nimewahi kumfahamu before kabla hajaumwa, hapana. Ina maana nimemfahamu huyo mama katika maradhi yanayomsumbua. Ina maana hii leo inakuwa ni mara ngapi? Ni mara ya pili mimi nakuja hapa. Akaniambia njoo muone mama, njoo muone mama. Anafarijika sana akiona watu wamekuja kumtembelea. Nikamwambia oh, asante. Kwa hiyo na mimi nikaenda. Nimefika pale nikamwona huyu mama anaangalia, anakuona, anaongea. Nikamwambia shikamoo mama. Akaniambia marahaba, hujambo binti yangu? Nikamwambia sijambo. Akamuuliza mwanae, huyu nimewahi kumuona mahali. Akamwambia kijana wake, na kulikuwa kuna msichana mwingine pia ambao yuko hapo, yani tuko hapo kwenye hicho chumba ambacho mama amelazwa. Huyu kijana akasema ndio mama. Ah, mamangu umepona, umemkumbuka huyu? Huyu ni mwana praise team mwenzangu. Akasema ndio ndio. Nikasema huyu binti nimemuona wapi? Oh, nimefurahi sana binti yangu kukuona tena, nashukuru sana kwa upendo. Nikamwambia asante mama. Nikamwambia mama, Mungu akutie nguvu na tunakuombea mama, utapona kabisa. Hata hivi nakuona una nafuu kuliko siku zile nilivyokukuta. Akasema asante kwa maombi yenu, naona kama napata nafuu.
Basi huyu mama alinichangamkia sana, yani sana, yani alinichangamkia sana. Na kuna chakula kilikuwa kimeletwa, sio chakula ambacho mimi nilikuwa nimekileta. Na mwanae akawa anasema, mama ungekula kidogo. Akasema mimi sitaki. Akamwambia, lakini mama ulisema utakao utakula chakula kidogo, umeletewa chakula ambacho unakipenda. Huyu mama akasema mimi mambo ya chakula Nikamwambia mama ungekula kidogo, nitakulisha chakula. Huyu mama akasema, asante mwanangu, nashukuru sana. Kwa hiyo yule kijana, huyu church boy, akanipa hiyo sahani ya chakula. Nakumbuka zilikuwa ni ndizi na nyama ambazo zimekatwa vipande vidogo vidogo. Ndio. Basi nami nikaanza kumpa kijiko kwa kijiko huyu mama, huku tunaongea, anatafuna, ina maana nangoja mgonjwa anavyotafuna, si unajua anatafuna taratibu. Na kwa tulimuinua akawa amegama hivi, yani akawa amegama hivi ndo anakula. Basi natulia, akimaliza hivi nampa. Akaniuliza, wewe kabila gani? Nikamwambia kabila langu. Akasema, aha, umeokoka? Nikamwambia ndio. Akasema ni fahari sana kuona binti ameokoka. Una muda gani toka umeokoka? Nikamwambia. Akasema, aha, kwani wapi? Yani hapa mjini unakaa wapi? Nikamwambia wakati naendelea kumlisha. Akaniambia inatosha, inatosha. Nikamwambia sawa. Basi ikawa hivyo. Basi muda mimi nikaona umeisha, nilikuwa nimeleta hapa matunda, jamani, si unajua tena nimeleta maji ya kunywa. Nikamwambia mama asante, muda umeisha.
EFM, Nembo ya Taifa.
Uniambie kitu.
Je, uko tayari?
Zetu wanapitia, nami niko hapa kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Anaitwa Tunu. Tunu anasema basi muda umesogea, nami nikawa namwaga mama, kwa sababu hapa hospitalini unajua utaratibu, kuna muda wa wagonjwa ukiisha basi watu inabidi muondoke. Akaniambia utakuja kuniona tena lini? Huyu mama akaniambia Na maneno haya wakati huyu mama ananiambia, kijana wake huyu yuko pembeni. Nikamwambia mama nitakuja. Akasema ungeniambia utakuja lini? Nikamwambia nitakuja mama. Akaniambia uje tena unilishe ndizi. Nikatabasamu. Nikamwambia mama nitakuja, nitajitahidi kesho nikipata nafasi nitakuja. Akaniambia sawa mwanangu, asante binti yangu, asanteni kwa upendo. Hivyo huyu mama ni mchangamfu, mchangamfu vile tu maradhi na nini, lakini ni mama mchangamfu. Huyu kijana alinishukuru sana, akaniambia imekuwa ni siku ya baraka, sikutegemea uwepo wako hapa, umenisurprise sana, asante kwa kujali. Nikamwambia asante, ninashukuru sana, basi ngoja mimi niende. Nikamwambia asante. Kwa hiyo mimi nikaondoka. Hivi sijui kuna binti mmoja ananielewa hapa eh? Unaambiwa mimi haya kwangu ni mapambano, wala simshirikishi mtu. Mapambano nakwambia yangu ya kimya kimya. Haya, angalia Mungu alivyokuwa ajabu. Yaani huyu mama kanipenda. Sasa kama mama amenipenda jamani, kifuatacho ni nini? Nikasikia raha. Yaani nikajisemea moyoni, Mungu nakushukuru mimi jamani. Sikutegemea. Yaani sikutegemea. Maana mimi naona ni huyu mama ndo kama kanifurahia zaidi jamani nyie. Jamani. Jamani nikajisikia vizuri sana. Nikarudi zangu.